Hello guys, what's poppin'? It's a girl here, is a Chilk. E bana, mimi nataka nikupe habari ambayo bado hujapewa. Unaipataje hii habari? Basi hakikisha umetufollow kule Instagram kwanza kabisa, tunaitwa PMTV2 au sio? Na hapa hapa hakikisha kabla huja skip au kuondoka au kufanya chochote kile, tunachokuomba kikubwa, hakikisha ume subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu zote za kiburudani, kwa sababu burudani zote ziko hapa hapa PMTV2. Tunamaliza kila kitu. Bwana, usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Wanasema kizuri kula na mwenzako. Oya, nina bonge la story, nataka nikupe bonge la story, nataka nikupe habari hiyo, habari moja hivi ya kibabe sana, ni kuhusiana na ndugu yetu au naweza nikasema dada yetu Zuchu. Hapa katikati bwana, tulimwona Zuchu alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walichaguliwa kwenda kuperform kule Kenya katika Furaha Festival, na alitumbuiza kiukweli vizuri na watu wengi walimpokea kwa ukubwa sana, haswa wa Kenya walimpokea vizuri kiukweli Zuchu. Katika performance yake kwenye stage ilikuwa pia poa sana, lakini baada ya performance tukaona alikuwa amesogea pembeni hivi na baadhi ya media zikawa zimemfuata pale, haswa za Kenya, na kumuuliza maswali mawili matatu, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa Zuchu ni swali moja kwamba hii video yake ambayo imetoka juzi juzi hapa, nyimbo yake ambayo imetoka nayo pia juzi juzi ya Antenna, ambayo mpaka sasa hivi YouTube imekuwa namba 2 kwenye trending, lakini ina viewers milioni 2.9. Hiyo ni 2 weeks. Wakenya wakamuuliza kwamba bwana Zuchu, hii vile video yako mbona imekaa katika maadili fulani vya kishetani sana, yani kama Illuminati fulani hivi, kutokana pale inavyoanza video jinsi ilivyo, mavazi yalotumika, props zilizotumika pale kama mafuvu, tunaona mafuvu, yani vitu fulani hivi vya kishetani shetani. Pengine labda na wewe ni miongoni mwa ambao mnaamini kupitia, pengine ya kwamba we ni miongoni mwa mtu ambaye unaamini kupitia ushetani. Aliulizwa hilo swali Zuchu na kati ya media huko Kenya. Zuchu akawajibu ya kwamba yeye kiukweli hajawahi kusifu kuhusiana na mambo ya kishetani wala haamini kupitia ushetani wa hiyo Illuminati, lakini yeye kikubwa anachoamini ni kupitia Mungu ambaye anamsaidia kwenye kazi zake na kuweza kwenda viral zaidi na watu wengi kuweza kuzipenda, na ukiachana hivyo ubunifu ambao anaofanya katika video zake tofauti tofauti ambazo watu wanakuwa ambazo watu wengi wanakuwa wanazitizama. Hivyo basi ni kati tu ya ubunifu ambao aliamua kufanya katika uji wake mpya wa hii nyimbo yake ya Antenna ambao ameachia, lakini yeye imani yake kubwa ipo kwa Mungu. Hivyo basi waendelee kumsupport wa Kenya na wasimuache, kama walivyompokea basi waendelee kumpokea. Ni majibu tu ambayo Zuchu aliweza kuwajibu wa Kenya. Bwana, shout out sana kwa Zuchu kwa sababu ndo msanii pekee ambaye anaendelea kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi. Bwana, let's meet next time muda na wakati kama huu. This is PMTV2 Updates and it's a girl here, Chilk.